Kila namna, kila kitu kinakuja na wakati wake.
Na Nandy.
Sitaki kuihusisha sana ishu yangu ya ubalozi na ishu ya kimahusiano zaidi.
Bana, kuna mastori yanasema kwamba alipo mwanaume na mwanamke, au sio, kuna mafanikio mengi sana mtu anapoishi na, yani mwanaume anapoamua kuishi na mwanamke, sawa, kuna michango mingi sana inakuja, sawa. Billnass leo tunamuona ni barozi, au sio? Wa hii hapa mall, au sio, ambayo anajihusisha na mambo ya mavazi. Sasa watu wanajaribu kuuliza ndoa lini, kama baraka tayari tushapewa na Nandy.
Sitaki kuihusisha sana ishu yangu ya ubalozi na ishu ya kimahusiano zaidi kwa sababu hii sio kampuni ya kwanza mimi kufanya nao kazi. Kabla Brands Outlet nimefanya na Tigo Pesa app, nimefanya na Pamoja app ya Quality Group, nimefanya na Sembe Poa na naendelea kufanya nao ambao ni Camille Group pia. Kwa hiyo ni kila namna, kila kitu kinakuja na wakati wake, lakini namna, kwa sababu kama Brands Outlet ni duka jipya kwa ukanda huu wa Mikocheni, ndo brand ina branches zingine sehemu zingine, lakini hapa Mikocheni ni mpya na Palm Village ni mall mpya pia. Kwa hiyo vitu vimekutana, kama wao wameleta kitu kipya na wameona mtu ambaye anaweza kufanya naye ni Billnass kwa wakati huu. Maybe labda kwa wakati mwingine unaweza kumuona mtu mwingine, au kwa wakati mwingine unaweza kuona tunawezaje kuendelea kufanya kazi na Billnass. Yeah. Kwa hiyo
Lakini inasemekana kwamba Billnass amemvua mchongo Idris.
hapana.
Hakuna wacheka.
Sifahamu kwa sababu watu wanapokuwa wanatazamia nani wa kufanya naye kazi, obvious wanakuwa na majina mengi ama wanakuwa na mafikirio kadhaa ambao wanakuwa nayo, then wanaangalia wao kutokana na matakwa yao na nani anaweza kumfikia, lakini pia mnapokutana wanaangalia namna ambaye conditions zao zinaweza kumeet na conditions zetu. Kwa hiyo anaweza akawa Idris, anaweza akawa mtu mwingine yoyote. Hata mimi kuna kazi zingine ambazo nilikuwa labda nifanye mimi akafanya mtu mwingine, si kwa ubaya, ni biashara huru, soko ndo namna ambavyo lipo. Kwa hiyo ili watu wote waweze kuwafikia wale wanaowatazamia zaidi, wanakuwa na vision zao, picha zao na watu ambao wanawaona. Kwa hiyo ni hiyo, kama kusema labda ni Idris au ni mtu fulani, wao sasa wanafahamu, lakini mimi niliitwa mimi kama mimi na nilikuja pia na conditions zangu na wao walikuja na mkataba wao, then tukakutana at some point, kwa hiyo tukaona hivi tunaweza kufanya kazi, na ndivyo tumeanza kufanya kazi, na utaona kazi inavyofanyika. Yeah.
Fresh.
Yeah. Yeah. Kikubwa ni product tu ambayo mtu anayo. Tunatazamia product nyingi ambazo tunaweza kufanya nazo kazi ni product ambazo moja kwa moja hazivunji sheria za nchi, yani zinafuata sheria zote na nini, legal ile. Lakini pia tunatazamia product ambazo hazitazamii kubomoa ama kuvunja maadili ya Kitanzania, lakini mengine ni mambo ambayo yako kimkataba zaidi. Na kikubwa ambacho huwa tunafanya kazi na watu, kwa sababu pia sio tu kufanya kazi, kuna muda ambao tunaweza kufanya kazi. So sisi muda ni kitu ambacho tunakitazamiaga sana. Kuna watu wengine tunashindwaga nao kufanya nao kazi kutokana na durability. I mean duration. Tunaangalia pia duration. Kila kazi ambayo lazima tunafanya, lazima tuangalie tunafanya kwa muda gani, kuna vitu vingi tunatazamia. Kwa hiyo hatutaki kuchukua kazi nyingi sana, zingine labda tukashindwa kuzipush ama tukazibananisha. Kwa hiyo tunaangalia muda wetu ambao tuko nao, lakini pia tunaangalia duration ya wao wanavyotaka kufanya kazi na namna ambavyo tunaweza kupush nao. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Ni soko huru, kwa hiyo watu wanaweza kutufikia, kwa sababu kwenye page yangu pale kuna emails za kampuni, kuna namba pia za watu ambao wanaweza kuwafikia. Kwa hiyo kuanzia hapo ukishawafikia watu, tunaweza kutokea hapo kwenda hatua nyingine, hatua za mafikiano, hatua za kuona tukafahamiana zaidi, tukaendelea kufanya kazi. Tunawakaribisha watu wote, mashirika yote ambayo yapo kisheria, taasisi zote ambazo zipo kisheria na zinafuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hazitazamii kuvunja maadili. Product ambazo zipo zinawiana na matazamio yetu, sera yao na sera yetu vinaweza kuoana. Yeah, tunaweza kufanya.
Billnass, tunajua kwamba hapo ulipofika, au sio? Kuna nguvu za Watanzania wengi sana ambao wamesababisha Billnass hadi leo anakuwa nenga, mtu mwenye majina mengi mara nani mara nani, au sio?
Yeah.
Leo tumeshakuwa brand ambassador, sawa. Tunalipaje shukrani kwa watu wa Tanzania, fans wanaosupport muziki wa Billnass kupitia Hori?
Huwa tunafanya shughuli za kijamii ambazo zingine zinakuwa moja kwa moja watu wanaweza kuona, lakini vingine ni vitu vya kujitolea zaidi. Lakini namna nyingine ya kuwafanya watu wetu ambao wanaendelea kutufikisha hapa, tunahakikisha mashavu tunawapata, hatunufaishi sisi tu moja kwa moja, anatufaisha wote, kwa sababu hata sisi tulivyotaka kufanya au brands outlet walivyotaka kufanya kazi na sisi, sisi tulitazamia sera kama hiyo kwamba tunataka pia hata bei ziwe bei fulani ambazo watu wetu wanaweza kuwafikia.
Pungue.
Kwa hiyo
Kilichofanyika alafu
kikubwa hapa leo tuko Palm Village, au sio? Mikocheni kwa Warioba. Hapa tuko Brands Outlet kama unavyoona. Ni duka kubwa la nguo, lina branches mbalimbali hapa ndani na nje, lakini kwa sasa tunaitazamia zaidi Brands Outlet at Palm Village ambayo iko hapa Palm Village, kwa sababu ni duka jipya na pia Palm Village yenyewe ni mall mpya na ina karibu vitu vyote under one roof. Kwa hiyo tunacho ama kazi ambayo mimi naenda kuifanya, mimi nakuwa ama nimekuwa balozi wa Brands Outlet na Palm Village, tukipartnership pamoja, lakini product kubwa ambayo naipush ni Brands Outlet na mall yenyewe kwa ujumla, kwa sababu tunachotaka ni watu wa mtaani, watu wa hali ya chini, watu wa makamo yangu, watu wadogo, wadogo zangu, wakubwa, waone kwamba tunaweza kutoka mtaani tukanunua vitu kwenye mall kwa bei rahisi zaidi ya mtaani, kwa sababu kuna ile fikra au dhana ambayo imejengeka, watu wengi wanaogopa kuingia kwenye malls au nini, wanaona kama ni sehemu fulani ziko kwa ajili ya watu wa aina fulani, lakini hii ni sehemu ambapo kuna vitu vya watu wa aina zote na kwa bei very affordable, na ni bei ambayo bei rafiki, umeelewa? Ni bei rafiki, bei ambayo unaweza kujikimu nayo. Hata mtu ambao wa hali ya chini kabisa anaweza kununua kitu hapa, kwa sababu products zenyewe ziko katika bei ambayo imemlenga Mtanzania wa kima cha chini. Kwa hiyo hata kuna apartments pia hapa na vitu vingine vyote, lakini vyote vimeconsider hivyo, makazi ya watu, kuna kumbi za harusi, kuna michezo ya watoto, umeelewa? Kwa hiyo tutakuwa tunafanya activations mbalimbali, labda weekends hivi tunakuwa tunaweka labda free michezo ya watoto na vitu vingine ili watu waendelee. Lakini kama tutakuwa karibu kwenye page zangu na sehemu ambazo mimi nafanyia kazi, utaona product mbalimbali za Brands Outlet na jengo kwa ujumla. Yeah.
na labda pengine ni mkataba wa muda gani?
Sasa hiyo ni kati ya sisi na wao, iko confidential, yani ni vitu vya kimikataba zaidi. Yeah, lakini utaona tunavyofanya nao kazi. Yeah.
Na tutarajie labda inaweza ikachukua muda gani, kwa maana mwaka, miaka ama?
Utaona ni vitu ambavyo utaona. Yeah, lakini mkataba wa muda mrefu. Yeah.
Sawa, of course tunafahamu kwamba pia wewe una partner, yani una mwenzako, lakini kwenye hili shavu la ubalozi leo uko peke yako. Yeye yuko wapi pengine?
Yeah, mimi hapa ni product ya Brand Outlet ilinitazama mimi kama Billnass, na mimi kama Billnass nina brand yangu ambayo na image yangu unaweza kuona na namna ambavyo nafanya kazi, na mwenzangu naye ana image yake, she the African Princess kama unavyofahamu. Mimi ni mafioso, lakini pia ni mtu wa mtaani, mtu wa chini ya $1. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anaitengeneza brand yake na kuikuza na watu ambao wanawafikia. So kuna product ambazo tunaweza tukazipush pamoja na kuna product kila mtu anafanya product zake. Kwa hiyo hii inanihusu mimi zaidi. Yeah.
Hivi unahisi kwa nini imekuwa rahisi kwa Billnass kupokea mchongo kama huu?
Imekuwa rahisi kwa sababu ya watu ambao wanaweza kuwafikia na aina ya product ambayo Brand Outlet wanataka kuitangaza ama iwafikie watu, kwa sababu kila mtu anapofanya biashara yake, si vitu vya tufanye tu na mtu, lakini tunataka kuona namna gani tunaweza kubenefit kupitia mtu. Kwa hiyo kitu rahisi pekee ni watu ambao mimi naweza kuwafikia, aina ya mashabiki ambao niko nao, na kama ambavyo waliweza kuwaeleza mziki ambao wanaofanya, lakini pia image ambayo niko nayo, kwa sababu ni brand ya mavazi, na kama unavyoona hata vitu ambavyo nimevaa hapa ni vya Brand Outlet, hivi ambavyo nimevaa ni vya Brand Outlet pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kumatch na namna gani ambavyo mimi naweza kufanya nao kazi moja kwa moja. Ya, hiyo ndio sababu ya kuwa rahisi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.